Nataka niambie, na nilizungumza na OCS, nafikiri OCS nafikiri yuko hapa karibu. Na sisi tumekaa tumezungumza sana na officers wa security hapa Likoni. Tunajua hata wale watu ambao bado wanatuharibia watoto, ambao bado wanauza drugs, lakini niwashukuru maafande kwa sababu juzi walinet kama vijana watatu ambao walikuwa notorious sana hapa Shikadabu wakiweza kuuza hizi mambo za drugs, lakini bado kuna wengine. Kwa hivyo bado tunataka wale wengine mfanye bidii na muwanet. Hii mambo ya juvenile gang, lazima polisi muwe na consistency ya kuonyesha ya kwamba vijana wetu hawataingia katika hizi juvenile gangs. Tunataka waende kwa mafunzo ili tuweze kuwapatia ajira kule Special Economic Zone. Tuwe na taifa ambalo lina vijana ambao we are proud of them, sio vijana ambao ukimwona hata unamuogopa, unataka sijui uingie wapi ujifiche wapi, maanake ujue amebeba panga ama amebeba kisu. Hatutaki hiyo scenario, na tunajua part of it ambayo inaongeza ni mambo ya bangi na mambo ya drugs. Kwa hivyo tunataka maafande na OCS yako hapa na timu yake huko nyuma washikilie hii maneno ya insecurity hapa Likoni, kwa sababu kesho kutwa hii Likoni itakuwa si Likoni vile mnafikiria. Special Economic Zone itakuwa na viwanda zaidi ya 200, viwanda vitakuwa pale. Kwa hivyo this will be another city within a city of Mombasa. Kwa hivyo lazima tujipange na vijana jamani, kama mko na shida, ofisi iko pale.
Kuna kauli umeizungumza ya masuala ya rehab ya watu wetu. Mimi na take hiyo nini initiative kuanzia saa hizi. Mwenyezi Mungu akipenda, tukirudi bunge ndio kitu cha kwanza nitakitengeneza nikiingize bungeni, ili yale maono ya Abdulswamad kutuletea rehab Likoni niwe nitayasukuma kuanzia bunge, ndio na yeye apate nguvu ya kuhakikisha hichi kitu kitakuja Likoni.
Barabara ya karibu na Kamsembi nataka kuideclare officially open, kuwapa wananchi watumie, na nitamalizia.
Baba Care.
Makofi, makofi, makofi.